Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadhirina, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Tuko hapa kwa ajili ya dhikrullah. Dhikrullah maana yake ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani unapoomba dua umefanya dhikrullah, umemtaja Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambia wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Wanawazuoni wakafafanua utajo wa Mungu unakuwaje ni mkubwa zaidi, na unakuwa ni mkubwa zaidi katika nini? Wakasema fi nahyi anil munkari wal fahshai, utajo wa Allah ni mkubwa zaidi katika kukataza maovu na machafu. Sasa ikiwa wewe unamtaja Allah kila siku ya Ijumaa jioni hapa, theni unamtaja Allah kila siku ya Jumamosi jioni, unamtaja Allah kila siku ya Jumapili kama ya leo hapa asubuhi, halafu hiyo dhikru yako, hiyo dhikrullah, uko kumtaja kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala kusikukataze maovu na machafu, ni kazi bure, kwa sababu wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, fi nahyi anil fahshai wal munkar, katika kukataza machafu na maovu. Na hapa unahesabika unayatumia vizuri maneno yako na unaitumia vizuri pumzi. Wapo ambao hutumia maneno yao kutukana, wengine hutumia maneno yao kuteta, na wengine hutumia maneno yao kuleta usaliti, uchonganishi. Lakini leo wewe hapa Umeyageuza maneno yako yamekuwa dhikrullah, ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeitumia vyema fursa yako. Lakini wapo wanaotumia pumzi zao katika maasi. Mwenyezi Mungu amemjalia pumzi, lakini yuaitumia pumzi yake katika zinaa, anaitumia pumzi yake katika kucheza kamari, anaitumia pumzi yake katika kusengenya na mambo mengi yanayomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo nyinyi mumekuja hapa, hivi ninavyozungumza mnayasikiliza maneno ya Allah, lakini muda si mrefu mtaingia katika zoezi la kumtaja Allah. Mtakuwa mmeyatumia vyema maneno yenu na mtakuwa mmezitumia pumzi zenu vizuri. Na hivi ndivyo ambavyo mwanadamu anatakiwa aishi katika kipindi hiki kifupi alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua sisi tunaishi muda mfupi sana, na rasilimali kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi ni umri. Kama ulipewa umri wa miaka 20, hii miaka 20 ni rasilimali yako. Kama umepewa umri wa miaka 30, hii miaka 30 ni raasul mali. Umepewa umri wa miaka 40 au 50 au 60 au 70, hii miaka uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni raasul mali, ni rasilimali kubwa. Unatakiwa uangalie namna gani umeitumia rasilimali hii. Mmoja katika salafu salihin anasema, inna nasiba al-insani min ad-dunya umruhu, hakika raasul mali kubwa aliyopewa mwanadamu katika dunia hii ni umri wake. Fa in ahsana istighlalahu bima yanfa'uhu fi dari alqarari, ikiwa raasul mali hii ataitumia hapa duniani kwa kufanya yale yatakayomnufaisha akhira, faqad rabihat tijaratuhu, huyo atakuwa amefanya biashara na Allah na biashara yake itakuwa imepata faida. Biashara sio kutoka hapa ukaenda soko kuu kuuza, au ukatoka hapa ukaenda katika soko la Milongo ukauza, kisha jioni unahesabu unasema nimepata faida. Ni kweli hiyo ni faida, lakini faida iliyokuwa bora ni pale utakapofanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajikagua na ukajifanyia tathmini, min tului alfajri ila ghurubi shamsi, toka alfajiri ilipochomoza na mpaka jua lilipoenda kuzama, nimemtendea nini Allah? Ni mema gani niliyoyafanya kwa ajili ya Allah? Je, nimejiepusha na maovu? Maanake kuna mtu mwingine kuanzia jua la chomoza mpaka laenda kuzama, yeye ni maovu tu, hakuna hata jema moja alilolifanya. Wewe hujafanya biashara na Mungu hapo, na ni hatari kubwa sana. Lakini hii leo angalau nyinyi kila Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi mnakaa hapa kwa ajili ya dhikrullah, munamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi mnakuwa mmeitumia vizuri rasul mal muliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faman ahsana istighlalahu bima yanfa'uhu fi dari alqarari, ikiwa mwanadamu ataitumia vizuri rasilimali yake ya umri aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya yale yatakayomnufaisha akhira, faqad rabihat tijaratuhu, huyo atakuwa amefanya biashara na Allah na biashara yake itakuwa imepata faida. Mafuhumu lmukhalafa, kinyume chake, man asaa istighlalahu Fil maasi wasayiati, atakayetumia vibaya rasilimali ya umri katika kufanya maasi na mambo maovu, hatta laqiya Allaha bisuil khatima, mpaka akakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amepata mwisho mbaya, fahuwa minal khasirin, basi mtu huyo atakuwa amepata hasara. Wapo watu wanamaliza umri wao hali ya kuwa wamepata mwisho mbaya. Nyinyi hamjawahi kuona mtu anatoka kwenye ulevi, mauti yanamkuta akiwa amelewa? Huyo ameitumia vibaya rasilimali yake, na huyo amepata mwisho mbaya. Kuna mwingine anawekewa sumu kwenye ulevi, yuko anakunywa kisha tiliwa sumu, kumbe anakufa akiwa katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqiya Allah bisu'il khatima, huyo amekutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amepata mwisho mbaya. Kuna mwingine anatoka kuzini, kabla hata ya kuoga lile janaba, mauti yanamkuta. Laqiya Allah bisu'il khatima, huyo amekutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amepata mwisho mbaya. Lakini wapo wengine wanafia kwenye vifua vya wanawake, yuko kifuani pale, mauti yanamkuta. Laqiya Allah bisu'il khatima, huyo amekutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amepata mwisho mbaya. Lazima tuzitumie rasilimali tulizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mema. Na ndio maana leo hii mimi nakupeni pongezi nyinyi ambao mumekuwa mnadumu kila siku ya Ijumaa jioni kuja katika dhikrullah. Kila siku ya Jumamosi jioni mnakuja hapa kwa ajili ya dhikrullah, na Jumapili ya asubuhi kama vile leo. Munazitumia vizuri rasilimali zenu, munayatumia vizuri maneno yenu, munazitumia vizuri pumzi zenu. Mmoja katika wasemaji anasema, kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu alaika lafdhu wan nafasu, vipi unaifurahia dunia na starehe zake, ewe unayehesabiwa pumzi na matamshi. Kumbe pumzi unayoipumua wewe mbele ya Allah inahesabiwa. Maneno unayoyazungumza mbele ya Allah yanahesabiwa. Kumbe mwanadamu ana idadi maalumu ya pumzi alizopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzipumua katika dunia hii. Ikikamilika ile idadi ya pumzi ulizopangiwa na Allah, ikikamilika idadi, kama umepangiwa pumzi milioni 1, hii idadi ikikamilika, ina maana umri wako umemalizika, hakuna kinachofuatia isipokuwa ni kifo. Lakini pia kila mwanadamu amepangiwa idadi maalumu ya maneno anayotakiwa kuyasema katika dunia hii. Ile idadi ya maneno ikikamilika, kama ulipangiwa maneno milioni 2 toka kuzaliwa kwako, huyu atazungumza maneno milioni 2. Ile idadi ikikamilika, umri wako umemalizika, kinachofuatia ni kifo. Sasa ni wewe ndio utapanga unaitumiaje pumzi yako vizuri. Wewe ndio utakayepanga unayatumiaje maneno yako vizuri. Jitahidi pumzi yako iwe tasbihi, jitahidi pumzi yako iwe ni tahalili, jitahidi pumzi yako iwe ni istighfari. Maneno yako jitahidi yawe ni dhikrullah, yawe ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii pumzi za watu zimeghilibu mno. Pumzi za watu mara nyingi zile pumzi zao wanazitumia katika kumwasi Allah. Lakini kuna wengine maneno yao mengi, Ni matusi, ni kusengenya, ni kufitinisha. Sasa siku anapokutana na kifo, laqiya Allaha bisuil khatima, huyo atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amepata mwisho mbaya. Kuna baadhi ya watu wanadhani maisha yanaishia hapa duniani. Wapo wanaodhani hivyo. Ukishakufa ndio kadhia yako imemalizika. Unajidanganya wewe. Kuna maisha baada ya maisha haya ya duniani. Kuna maisha yanayoitwa maisha ya barzakhi. Duniani hauko, lakini akhera ile ya mwisho haupo. Haya yanaitwa ni maisha ya barzakhi, ni maisha ya kaburini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatujuza, anasema alqabru rawdatu min riyadhil janna au hufratu min hufari niran. Kaburi imma inawezekana ikawa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na yawezekana ikawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Ndio maana kuna msemaji mmoja katika salafu salihin anasema, idha mata al-insanu qamat qiyamatuhu, mwanadamu anapokufa ndio kimesimama kiyama chake, kwa sababu pale kaburini tayari kama ni neema anaanza kuzipata, na kama ni adhabu aanza kuadhibiwa. Kuna maisha baada ya sisi kuondoka hapa duniani, kwa sababu tunaambiwa alqabru awwalu manzil min manazili al-akhirah wa akhiru manzil min manazili dunya alfaniya. Kaburi ndio kituo cha mwanzo miongoni mwa vituo vya akhera na ndio kituo cha mwisho miongoni mwa vituo vya duniani yenye, miongoni mwa vituo vya dunia yenye kutoweka. Kuna maisha baada ya haya. Sasa hapo ulipo, hebu jifanyie tathmini, fanya tathmini. Umeijenga akhera yako? Umeijenga? Akhera inajengwa kwa kutenda mambo mema, miongoni mwa kutoa sadaka, kuswali, kutoa zaka, kufunga, kuzungumza maneno mazuri, kwa sababu kusema maneno mazuri ni sadaka. Akhera inajengwa kwa kujiepusha na maovu. Sasa umeijenga akhera yako au umebaki unanitolea macho tu? Umeitengeneza akhera? Msemaji anasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha, hakuna nyumba atakayoishi mtu baada ya kufa isipokuwa ile aliyoijenga kabla ya kufa. Faman banaha bikhairin taba maskanuha, atakayeijenga kwa kufanya kheri makazi yake yatakuwa mazuri. Wa man banaha bisharrin khaba baniha, na atakayeijenga kwa kufanya shari basi ujenzi wake umeenda patupu, amepata hasara. Sasa nyumba utakayoishi wewe baada ya kufa ni ile uliyoijenga kabla ya kufa. Ukijenga kwa kufanya kheri, basi utaishi maisha mazuri, lakini ukijenga kwa kufanya shari utaishi maisha mabaya. Sasa hapa ulipo ndugu yangu, umeitengeneza, umeijenga nyumba yako hii. Leo watu wakiambiwa jitoleeni kwa ajili ya Allah, watu hawataki kujitolea kwa ajili ya Allah. Tuna misikiti tunajenga, toeni fedha muzijenge akhera zenu. Watu hawataki, kana kwamba zile pesa tunakula sisi, lakini ni pesa ambazo siku ya Kiyama unakwenda kukutana nazo kwa uwezo wake Allah Jalla Jalalu. Siku unaondoka hapa duniani hivi, kwa unajua kwamba utaondoka we mwenyewe, hautokwenda na kitu chochote huko. Manake tunaambiwa mwanadamu atakapokufa huwa anasindikizwa na vitu vitatu, na hili nimekuwa nikilirudia rudia sana Yaani wewe ukifa unasindikizwa na vitu vingapi? Cha kwanza ni mali yako inakusindikiza, na cha pili ni watu wako wanakusindikiza, na tatu ni amali yako. Sasa Mtume anasema viwili huwa vinarudi, kimoja huwa kinabakia. Hivi viwili vinavyorudi ni mali yako na watu wako. Ulikuwa una watoto, hata kama wanakupenda wao watarudi, watakuacha peke yako. Mwanamke ndio ataishia kukusindikiza kwa macho tu pale mlangoni, mume wangu huyo ndio anapelekwa, jeneza hilo laenda hilo, hatothubutu atakufika kaburini, mkeo unayempenda. Lakini kama ni mume alikuwa anakupenda, atakuacha, atarejea nyumbani, utabaki peke yako. Na kama kuna mali ilitumika kukusindikiza, ni magari na vingine vinavyofanana na hivyo, vitarejea. Wewe pale utabaki na amali yako tu. Kama ulifanya kheri, basi umetengeneza maisha ya akhera, na kama ulifanya shari, utakutana na hiyo shari humo. Kaeni chonjo, kaeni tayari tayari. Kifo ni kesho tu. Tena utakapokufa wewe, utakapotiwa kwenye jeneza, utakapotiwa kwenye jeneza na tayari umekwishavikwa sanda, na sanda ni nguo jamani, aliye hai hawezi kuivaa, aliye hai hawezi kuivaa. Kama wewe ni mwanamume, ni zile shuka tatu tu, inatandikwa shuka ya kwanza, tandikwa shuka ya pili, ya tatu, unavilingwa na zile shuka zile, unafungwa ule mfungo wa pipi. Kila mmoja atafungwa mfungo huo. Na kama wewe ni mwanamke, ni majamvi mawili. Majamvi unajua nini? Ni zile shuka mbili, halafu kutashonwa gaguro, kisha kutashonwa na kiremba, kisha utaviringwa, halafu unafungwa ule mfungo wa pipi. Nguo ambayo aliye hai hawezi kuivaa, lakini wewe baada ya kufa, hiyo ndiyo hadhi yako, hilo ndio fungu lako wewe, utavishwa ile sanda na kila mmoja atavaa. Hakuna njia ya mkato bana kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tupite mapito hayo. Hakuna njia za panya. Lazima aje malakul mauti achukue roho yako, lazima upate ile sakratul mauti, ulevi wa kifo. Kuna wengine roho zao zitakapotolewa huwa wanatokwa na haja kubwa kwa uchungu wa kutolewa roho. Kuna wanamume wengine hutokwa na mbegu za uzazi, sio kwa sababu amesikia raha, uchungu wa kutolewa roho. Kuna wengine huwa wanaruka juu kisha wanajipiga katika vitanda, uchungu wa kutolewa roho. Umejiandaaje ili roho yako itolewe taratibu? Umejiandaa vipi wewe? Ukiambiwa kutenda mema hutaki kutenda mema. Sasa ukishakufa bana, umewekwa kwenye jeneza pale, ndio unaswaliwa sasa. Kama ulikuwa wewe mwenyewe hutaki kuswali, unaswaliwa. Na ndio maana kuna usemi unaosema swali kabla haujasaliwa. Mmoja katika wasemaji anasema wasallu alayya salatan la rukua laha wala sujud, nitakapokufa wataniswalia swala isiyokuwa na rukuu wala sijida. La'alla Allahu yarhamuni, huenda Mwenyezi Mungu kwa kule wale kunisalia mimi swala isiyokuwa na rukuu wala sijida, huenda Mungu akanihurumia. Na hili neno huenda, kinyume chake yawezekana usihurumiwe na Allah kwa sababu wewe mwenyewe hukuswali. Wa akhrajuni wa hammaluni ala al-aktafi, watanitoa watanibeba kwenye mabega. Arba'atu min arrijali, wanne miongoni mwa wanamume. Wa khalfahum man yushayi'uni, na nyuma yao hao walionibeba watakuwepo watu wengine wakinisindikiza. Hakuna kipindi kigumu sana wakati wewe umewekwa kwenye jeneza, umebebwa, unapelekwa, jeneza liko juu, kisha watu wanashuhudia, ndio anaenda huyo, hatorudi tena. Ni kipindi kizito sana hicho. Wa anzaluni ila qabri ala mahali, watakaponifikisha makaburini Wataniteremsha kwenye kaburi langu taratibu. Wa anzala wahidu minhum yulahiduni, na atashuka mmoja miongoni mwao ndani ya kaburi ili aniweke kwenye mwanandani. Kina mama hawaujui mwanandani. Mwanandani bwana ni kichumba kidogo mno, saizi yake ni kiasi cha mtu kulaza hivi mguu ndio panapimwa. Huo ndio mwanandani huo. Mwanandani ni chumba ambacho wewe yatosha kulalia ubavu, unalala ubavu wa kulia, utalazwa ubavu wa kulia. Hii sehemu yako ya usoni, hii paji la uso hili linawekwa kwenye udongo, lazima liguse udongo. Hata kama umevishwa sanda, ile sanda inatolewa hapa, lazima ili paji liguse udongo. Na kule miguuni unafunguliwa, ile miguu lazima iguse udongo. Ukilaza ubavu huwezi kutosha kwenye kile chumba kinachoitwa mwanandani. Halafu juu pale unaletwa ubao pale juu, kisha rundo la mchanga ndio linashushwa pale. Sasa huo ndio mwanandani. Sasa huyo anasema wa anzala wahidun minhum yulahiduni, na atashuka mmoja miongoni mwao ili aniweke kwenye mwanandani. Wakashafa thauba an wajhi liyandhurani, na atanifunua nguo usoni kwangu ili anitazame. Wewe unatazama na hali ya kuwa hujui. Wa askaba damaa min ainaihi aghraqani, atanimwagia machozi usoni kwangu. Maanake yule anayekuja kukuzika huku kichwani huku, bila shaka ni mtu wako wa karibu. Sasa wakati amekufunua, anajua kabisa huyu mimi ndo tunaagana naye, sintomuona tena. Lazima atatoa machozi na yale machozi yatakudondokea wewe usoni, huku akikuambia liqaana yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin, kukutana kwetu sisi wewe tunayekuacha hapa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho, nayo ni siku ya Kiyama. Sasa wewe mwanadamu umejiandaa vipi kwa ajili ya siku hiyo? Unaleta tu mchezo hapa, hutaki kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fungu lako wewe ni kutenda maasi katika mgongo huu wa dunia. Sasa tunapokuja hapa kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida tulizonazo, lazima pia tukumbuke akhera na tujue kwamba maisha haya ya dunia ni mafupi mno. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri watakaoishi umati wangu hapa duniani ni kati ya miaka 60 na 70. Famazada fatilka hadia, mtu akizidi kwenye 70 amepewa ofa, akapewa zawadi tu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anacheza baina ya 60 na 70. Sasa miaka 60 ni nini bwana? Si chochote wala si lolote. Nabiyullahi Nuhu alipewa umri mrefu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliishi miaka 950. Wengine wanasema zaidi, ile 950 ni ile ya utume tu ya kuwalingania watu. Lakini siku ambayo roho yake inachukuliwa, anaulizwa, wewe unaonaje namna ulivyoishi duniani? Anasema ni kama niliingia mlango huu wa mbele nikatokea ule mlango wa nyuma. Miaka 950, wewe unaishi 60 na 70, siku roho yako inachukuliwa utaona vipi? Tunajiona tumeishi sana, tuni viini macho. Mungu atufanyia kiini macho hapo, tunaona kama vile tumekaa we enzi zetu. Enzi gani wewe? Wewe una enzi wewe? Maana mtu akikaa na hadithi enzi zetu, enzi zile bwana, enzi zile za wapi wewe? Kwa hiyo tufanye kheri, tuswali, tufunge, tutoe zaka. Tukiambiwa kutoa sadaka kwa ajili ya kujenga misikiti tujenge. Ndio amali tunaojiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyasema hayo.